Maana tachembe za wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhili na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwengine umepewa.
Yule mtoto ujue mwanangu jinsi nilivyonielekeza mpaka sasa hivi mimi kashanifelisha ujue.
Kuhusu mtoto Mwamvua.
Kashanielewa. Huyu Mwamvua. Oya ishi wanangu vipi nikaje kweli?
Ha. Mimi mwanangu sikule mwanangu hizi mimi nakuelekeza maisha yako kweli tu story mwanangu. Yaani hapo mwenyewe mwanangu umeondoka bila kutuelekeza wanao na umerudi bila nyewe, tunashangaa tu ghafla binivu umetiandala. Si unajua sema maisha ya kweli. Ila mwanangu mimi nilikuwa nasubiri mwanangu maisha tulikuelekeza maisha yako nature hali true story ninavyokuelekeza.
Oa, yule mchumba mshamba.
Eh, ule mchumba mshamba babu.
Yule mshamba, si unajua.
Bishi boy yenyewe anatoka naye ndio kama ninavyokuelekeza ule mtoto mweupe mweupe mtoto wa Masefu pale kati pale unapajua hadi Kinondo Kino Boys pale.
Ataku
Sio cheupe, wewe cheupe umpate na nini mumuone nani mtoto
Huyu nani Fox?
ya matatu
45 mtoto nani?
Huyu Fox.
Eh, mtoto mweupe sasa si mweupe sasa tumeshinda kuishi maisha naye maisha yako tumeshinda kuishi naye kwa sababu gani ujue? Mwanetu umeondoka afu umeondoka huko hujatuelekeza chochote mpaka dakika ya mwisho umerudi hapo. Na umerudi tunasubiri wewe ulianzisha sisi ndo tumaliza. Kisa tuweze kulianzisha kwa tujue mamuni mwenyewe umebelieve au vipi? Ila ule chula mwanangu utakutana naye viwanja kibao, kiwepsi, baikazi mpaka hapa maskani muone anatamba naye, anatamba naye ile ile mwanangu. Sasa maisha yako ile dharau.
Huyu kama vipi tambe nini maskani yake kubwa kule Sobibo tuseme anaokaa naye.
Ule jao tu mnakuelekeza maisha yako. Sasa tumeshinda kumsaidia kwa sababu wewe mwanetu hujarudi hapo hujatuelekeza chochote, lakini ule mwanangu ndo anakukanyagia ile.
Wewe kama na umesikia? Umesikia mjomba? Umesikia?
Maisha yako kweli.
Wewe muda wote kama unaweza yule pale kama unamwanzishia dudu sisi tunalimaliza, sisi tunalimaliza.
Sisi tunamaliza kweli maisha yako kweli ninavyokuambia. Yaani sio subiri uanze.
Eh, yule yenyewe mzuri tu mweupe tu mjomba, sikutishie matatu yale kujichora chora mkononi, unajua?
Eh. Mbona mtoto wenyewe mweupe tu ule pale mwanangu ule, namnyoosha dakika 0 ujue maisha yako kweli mwanangu Ditch Boy nakuelekeza. Tatizo kipekee kwa nakuelekeza mwanangu moja mbili tatu unashindwa kunielewa ujue maisha yako kweli. Alafu sasa tuweze kuingilia kwa sababu ile mahusiano na pengine muone umefagilia ubelieve mwanangu.
Sasa unaona kufa mali mwenzako unaiba nini, unampa demu mali nyale anaenda kujionyesha pozi tu yule pale nyewe.
Eh, sasa sisi hatutaki pigo hizo mwanangu. Wewe ndio maisha yako ndio uzalao. Kupata kwenyewe ndio hivyo kupata kuna mpata mshua juu.
Eh.
Mtoto mwanangu yule kakudharau ujue kama ndio hivyo.
Waya. Sisi sasa tumesharudi, tuliza ndonga, tusebenze tujue tunaanzia hapo. Ukilianzisha sisi tunamaliza. Sasa tuweze kusebenza kwa sababu maisha yako mazingira yote yanakuhusu wewe mwanetu. Afu umeondoka bichi boy bila kutuelekeza mazingira.
Ndio hivyo mjomba.
Umejikataa tu, umeondoka kinamna gani? Afu na hapo wenyewe umerudi usitishe sababu yake. Sasa ndio nataka tuone wewe ndio kuamua kwamba unaendelea au unamtupa.
Kwa mamba mwanangu yule mtoto.
Udugu wangu ya mtaani umeyasikia.
Ndio nataka unijue
Nasikia bibi wewe umeachika talaka tatu. Yaani kwamba hutaki wewe baba yako awe maliza.
Bora nimtoe kwanza huu mzigo kichwani, maana kama nasikia kimuhimu. Umenielewa? Mimi ya maneno nimeyasikia sana tu, lakini sitaka kuongea na mtu. Sio, umenielewa? Mimi siwezi kuacha. Yaani nakwambia wewe mdogo wangu, kwa sababu umeniweka chini ndio umeniambia maneno yako. Sasa mimi nataka kuambiana hivi. Mimi siwezi, yaani hawezi kuniacha yule, mimi ndio kumwacha. Kwa hiyo nataka tu kaambie tu wenzio kwamba dada Tina hajaachwa.
Sasa ndio uache umeacha. Je, yule mtoto Tina?
Yule mtoto ananyonya. Kusema nikae naye mimi atanyonya. Anyonyi yule. Babake anaweza kupika, atampikia, atakula. Kwa mimi hanipi shida.
Huruma mimi namuonea nasikia anahangaika na mwanae, anambeba.
Sio kazi yako. Ni maamuzi yangu, si ya kwako. Kwa naomba uniache na maisha yangu. Hivyo yani. Yaani hapo bado. Usinichote umbea ukahadisia nao wengine. Mimi sitaki hata kuongea sana.
Kaka, hapa sikuchota hata umbea. Haya, kwambia tu shoga yangu. Nakwambia tu. Sina hata umbea la yeye.
Sawa. Nishapata umbea. Nashukuru kwa kuniambia, nilikuwa nasikia sikia. Ngoja dada yangu, ndugu yangu, mdogo wangu.
Karibu.
Hivyo sasa kuhusu ule mchumba sasa hivi kama akijichanganywa gusa achia twende kwao. Unajua?
Mimi mpaka nangonga chalinze hii unajua kwa sababu yake yeye.
Kamkataa mwanangu, kamkataa yule demu huyu bichi boy nilimuelekeza kuhusu kile kifatuma kile kingine kile nilimuelekeza mwanangu, mchumba yule pale bilifu ile ile kwa mwanetu mwanangu, ana bilifu ile ile, lakini huyu mtoto kajipaka mapepa na mfagilia mwamvua. Mwamvua wenyewe kumbe chula tu mwanangu kila siku, hasa kama maisha ndio mkuta skuli kule kiwesu na maisha gani yale pale.
Anakataa viuno Kile kizoma ule utumbo mchawi ndizi tu mjomba wangu. Gusa achia tuishi naye, si unajua?
Mwanangu, maisha ya kweli.
Sasa kama ukifagilia wewe mapenzi utakataa kama mwanao analilia mapenzi ule sijui jogo sijui jogo, ule bisho bisho.
Zelapa bisho, yule mtoto Yesu tunaona tumemweka pending mtoto jogo kwa sababu mwenyewe unaelewa ujue.
Sema nini wanangu? Mimi nimeelewa. Maisha ya kweli Mungu dereva, ushanielewa?
Mungu dereva.
Ndio wanangu mimi nimeelewa. Kwa hiyo nyinyi mnaonaje?
Ndio hivyo.
Hapo umeuliza hapo, hapo ndo nilikuwa napataka mimi ndugu yangu. Yaani hapo ndo nilikuwa napataka mimi. Umeona yule mtoto? Ule mtoto kwamba mida ya jioni one time moja wanapenda kupita mitaa kwa sababu tunapelea maskani yetu ile njia kwa bibi Malani pale tunapopenya kutoka makaburini.
Ndio.
Yule mtoto lazima afunge naye pale ati naendala mwanangu. Kwa kama wewe kweli unakuja unataka kusema kweli maisha yako kweli tulisebenza. Tulisebenza mwanangu.
Bosi
Mazingira tumepata ile pale tunaenda kupoza japo umetoka station zile pale, lakini ile mazingira tumepata twende kwa mwanae pale bigi tukaipoze mwanangu.
Kwa sema nini macho?
Tukipata vile wewe ukilianzisha sisi tunamaliza mwanangu hizi. Mimi leo na nyuma mwanangu
unasikia? Umeona ule mtoto mwana matatu? Yote tunamweka matatu ya damu.
Yule tozi tu. Sasa sikia. Sikia ni wanangu. Mimi naambia ni kitu kimoja. Yule mchumba mimi
mtupe babu, sifagilie.
namtu. Ila sema nini? Ngoja kwanza. Sema mtoto Fox mimi naishi naye.
Dua.
Mtoto Fox mimi naishi naye.
Ewa.
Mazoea asa mbona umeniacha mwenyewe nteketee. Mazoea yanaumiza, yanaumiza, yeah.
Vipi Shem?
Fresh mkuu, uko poa?
Za kuadimika.
Unajua nilienda South Africa kwa hiyo ndo nimeingia leo TZ.
Karibu.
Asante.
Niambie Shema.
I've been looking for Zai around the streets, sijamuona.
Baba Shema. Yaani kwanza kwenye lugha unaongea mimi mwenzako mambo hayo sijazoea. Ongea tu Kiswahili.
Okay, never mind. Zai yuko wapi?
Zai, usiniambie una taarifa Zai kaolewa.
Usemaje?
Ameolewa tena, shughuli yake ilikuwa pambe hatari, nifanya kama unaona.
Sasa kwa Zai anaolewa vipi kuhusu mimi sasa?
Hivi Shemu, umekaa ndani ya mwaka mmoja huko sijui Saudi sijui wapi. Unategemea Zai hapa mjini hapa angeishi maisha gani?
Kwa hiyo unafurahia Zai kuolewa afu mimi nabaki mwenyewe au sio?
Mimi kwa upande wangu naona kama kafanya vizuri kwa sababu Zai alikuwa anaishi sana maisha ya shida mtaani. Naona kama alivyoolewa at least kidogo katulia. Kwa hiyo Zai kaolewa sasa hivi yupo na mumewe.
Nitajie namba zake.
Mimi namba za Zai ninazo, lakini kukupa naogopa kwa sababu Zai sasa hivi si unajua mke wa mtu. Naogopa kuachanisha ndoa yao.
Hizi story ninazosikia hapa kitaa baada ya mimi kurudi hivi zina ukweli ndani yake.
Stori gani?
Kwamba unatoka na ule mshamba Fox.
Hizo stori zisikia sio za uongo. Hizo stori za kweli. Mimi natoka kweli na Fox.
Ina maana unisahau vitu vingapi nimekufanyia? Unisahau mimi nimeuza roho kiasi gani kwa ajili yako wewe? Sasa mwisho wa siku mpaka kuja kunifanyia.
Sasa nikuulize kwanza. Asa uliondoka. Asa ulivyoondoka ulitegemea mimi huku nyuma naishi vipi?
Mimi mara ngapi nakuvutia simu upatikane? Mara ngapi mimi nakupigia sikupata? Alafu mwisho wa siku narudi na kuja kusikia story kama hizo, na mara kumi nikitoka na mtu mwingine yote sio Fox. Wewe unajua kama Fox mimi na uadui naye. Au wewe hujui?
Sasa mimi uadui wako wewe na Fox mimi haunihusu. Mimi nachoangalia ni mapenzi yangu.
Wewe umeenda kumpa moyo yule mshamba. Sema nini? Mvua. Sikia mvua. Umeenda kwa wachana na mshamba.
Nilikuacha mimi nitakuondoka.
Mimi nimekupa vingapi? Nimepambana mara ngapi muuni kwa ajili yako?
Mimi hapo labda kia kukusaidia. Siwezi kumwacha mtu ghafla bila sababu. Tukiangalia mkaka watu anachokitaka ananipa, kunihudumia ananihudumia kama unavyoniona. Toka uondoke na mpaka leo umerudi hujanikuta nimefubala nini, ndio kwanza uko vile vile.
Wewe nitajie namba zake, mimi nitajua na fix vipi.
Shem, namba za Zai nakupa, lakini habari za sijui kumwambia oh mimi Laika nipa namba zako, sitaki kuachanisha ndoa ya watu, watu wakaachana sababu kama mimi. Sitaki.
Taja namba.
07 12 26 35 40.
Ndio hivyo shemi, sitaki umwambie kabisa, sitaki kutugombanisha na Zai na mume wake. Ukasababisha ndoa ya watu ivunjike kwa ajili yangu. Sijui unaelewa shemi.
I got you.
Haya, poa, bye.
Sawa, asante.
Sasa huoni yule anatuwezi ukajua anatoa huduma kiasi gani? Kama kupita cha kwako tulikuwa unatoa au la?
Kwa hiyo kipengele huduma sio maana yake.
Eh, ndio hivyo.
Na maana mimi kipindi kile na force nini na kuletea vichenji. Mbona uko unipende? Unapenda vile vichenji sio maana yake.
Kwa kuwa umesema unataka kipengele, wewe toa huduma, hudumia, niangalie huduma yako na ya kwake vinaendaje. Kama ukimzidi huduma basi
Kwamba nikiforce fresh.
Eh, ndio hivyo.
Sema nini? Wewe umezingua sana. Kutoka na mshamba hiyo tu. Wewe umezingua alafu huyo mtoto sio kumkoroga na mimi. Mtoto tozi kabisa mimi kumkoroga na mimi. Sema baba.
Sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea yananipa tabu, silali na kwanza wewe mazoea.
Nitakucheki.
Leo shilingi imepinduka, bichwa mwenge mazoea.
Vipi kaka?
Fox,
Yeah.
unaniangusha mdogo wangu.
Najua kaka, kweli.
Sasa sikia nikwambie mwanangu. Wewe kazi huna kwa sasa. Mimi nakupa kazi ufanye, lakini kazi uifanye. Hii inakuacha.
Da, najua kaka nimekufelisha. Nimekufelisha kweli, lakini wewe kaka ukinitupa mimi pia utakuwa umenifelisha. Kutokana na maisha yako mwenyewe unajua sasa hivi tushaachana na uni, tushaachana na maisha kibao ya ovyo ovyo, tumeenda vitu vivyo. Unajua kila sasa kaka kama kunitupa kaka mimi nitaishi vipi?
Mimi nilikuamini unajua Fox. Ila mwisho wa siku umezingua. Nakupa kazi, unafeli. Yaani mzigo unafanya afu pesa sioni.
Na watoto wananifelisha kinoma. Si unajua. Wewe kazi unaniachia, mimi mwenyewe kuna madogo nao vile vile kama mimi nilivyokuja kulia shida kwako, si unajua ile. Kwa pia kuna madogo mwenyewe pia anakuja kulia shida kwangu, mimi naona sio kesi, ngoja niwaamini madogo janja wapambane na hao wapate hata, si unajua kutokana sasa hivi watoto kibao wanachoma moto, watoto sasa hivi wanakufa, si unajua watoto sasa hivi wanaenda jela kutokana na wizi. Hata tunaona bora hata wakimbize kwa mazingira upande wa pili, wanaungaunga mkono uende kinywani. Kama ndio wanadaiwa mara hivi, si unajua. Yaani wao ndo wananifelisha mimi. Lakini mimi siwezi kukufelisha kaka, mwewe najua wewe mwenyewe unatafuta.
Nikwambie Fox.
Yeah.
Unaona kibao wanataka hii kazi. Mimi nawalizia ujue. Sababu mwanangu wewe ni baba.
Najua hiyo.
Ushanielewa?
Kabisa, yeah.
Wewe mdogo wangu nakula na kuvesha sababu ya hii kazi.
Kabisa kabisa.
Sasa na hivyo nakufeli unakuwa unanichanganya mwanangu. Sasa nikwambie. Tufanye kazi. Ushanielewa? Tufanye kazi.
Utawala kaka, bila kuchoka, bila kuchoka. Kaka, ngoja tupambane.
Pia mdogo wangu. Ni mzigo wa mamilioni.
Yeah.
Mimi nakuamini sana Fox.
Yeah.
Piga kazi, fanya kazi. Kazi iendelee.
Utawala.
Kama nilivyokuambia.
Da, pole, mimi sijajua kama mvua anatoka na Fox.
Sema nini? Tuachane na stori za mvua. Sikia. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nakupenda.
Unanipenda mimi?
Eh.
Lakini unanipenda mimi, kumbuka Mwamvua ni shoga yangu.
Wewe sishakwambia kama tayari wewe mtu ashamtupa au sijakwambia?
Umenielekeza, lakini pia mimi mwenyewe ukiachana na Mwamvua, mimi ni mke wa mtu, nishaolewa tayari.
Ehe. Najua mimi hata natoka hapa sinajua kabisa kwamba umeolewa.
Unajua, lakini naheshimu ndoa yangu.
Alafu umesikia sasa. Sio kama labda baada ya Mwamvua kuzingua ndio nakwambia maneno hamna. Mimi tangia nipo hapa kipindi kile kabla sijaondoka.
Nishaambia wanangu, macho anajua, mamba anajua kwamba mimi nakukubali na nipo tayari kufanya kitu chochote.
Hapana, siwezi.
Mimi nitakukea, mimi nitaforce, nitakaba, nitafanyaje ili mradi uishi poa. Nipo tayari kukupa kitu chochote.
Kweli?
Kweli.
Sawa.
Unakubali?
Ndio. Ila naomba kitu kimoja tu, uheshimu ndoa yangu.
Usiwaze, mimi sinajua. Mimi sinajua mke wa mtu.
Basi sawa, hamna shida.
Mazoea, mazoea. Da, ile puliza poa, kumbe ndo kwanza nakoka moto, maji marefu yani siyo poa, unaniumiza msoto. Asa mbona mambo wazi wazi, na unajua naumia sana, unafanya nichukie mapenzi, unaniumiza mie.